قال إذا استعنت فاستعن بالله، فأنت مشرك الآن، كيف تستعين بغير الله؟ كافر مشرك والعياذ بالله.
Kwa hivyo wanakuambia idha sta'anta fasta'in billahi, ndio Mtume alivyosema hivyo. Sasa kwa nini wewe unaomba unataka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ushakuwa mushriki.
الرسول في هذا الحديث نهانا عن طلب الاستعانة من غير الله.
Hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ametukataza tusiombe msaada kwa mwingine yoyote isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu tu.
الرسول قال إذا استعنت فاستعن، ما قال إذا استعنت فلا تستعن إلا بالله، ما قال هذا. قال إذا استعنت، يعني الأحسن أن تستعين بالله، الأحسن، هذا معناه. وسأقول لكم أشياء شاهدة على ما أقول.
Kwa hivyo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha sta'anta fasta'in billah, hakusema idha sta'anta fala tasta'in illa billah. Ni kwamba hapa inaonyesha sasa kwamba kwa maana hii kwamba ilivyokuwa vizuri na bora unapotaka msaada basi utake kwa Mwenyezi Mungu, lakini hajakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba usiombe. Mtume hajasema hivyo.
واضح؟
نعم.
طيب، هل يوجد دليل على ما نقوله من القرآن؟
Je, ipo dalili katika haya tunayasema katika Qur'ani?
هل يجوز الاستعانة بغير الله؟
Je, inajuzu kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu?
هل يوجد دليل من القرآن يقول أن الاستعانة بغير الله جائزة؟
Je, ipo kwamba ipo dalili katika Qur'ani ambayo inasema kwamba kutaka msaada kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu inajuzu?
نعم يوجد، كلكم يعرفها.
Ndiyo, ipo. Kila mmoja wetu hapa anaijua.
قال الله تعالى:
Amesema Mwenyezi Mungu mtukufu.
استعينوا بصوت واحد، واستعينوا. أمرنا الله أن نستعين بالصبر والصلاة. هؤلاء ماذا يقولون لك؟ كافر مشرك. وربنا يقول واستعينوا بالصبر والصلاة. الصلاة هي الله؟
لا.
الصبر هو الله؟
لا.
إذن الصلاة والصبر غير الله، صحيح؟
نعم.
الله تعالى أمرنا بالقرآن فقال واستعينوا بالصبر والصلاة، يعني استعينوا بالصبر والصلاة لتحصلوا الثواب من الله. الله أمرنا. من نصدق الآن؟ نترك كلام الله ونصدق هؤلاء لفن التوسل؟ ها؟ قل لي يا سيدي.
Kwa hivyo hapo shekhe anatueleza kwamba ushahidi huo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wastainu bisabri wassalah. Kwa hivyo takeni msaada nyinyi kwa kusubiri na kuswali. Sasa hii swala ni Mwenyezi Mungu au hii subira ni Mwenyezi Mungu? Hapana. Hii swala si Mwenyezi Mungu wala subira si Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametupa ruksa na akatuamrisha, maana imekuja kwa sighatul amri, wastainu, takeni msaada bisabri wasala. Kwa hivyo kufanya hivyo ni kwamba nyinyi mtakuwa mmejipatia yale sababu ya kupata thawabu ikiwa kwamba mtadumu kufanya mambo haya. Kwa hivyo sasa moja kwa moja haikuja kabisa kwamba kuonyesha kama ambavyo wanavyosema hao jamaa ambao shekhe anawaita kwamba ni watu ambao wenye kukanusha tawasuli, wanasema tawasuli hasa hii ni haramu. Kwa hivyo si kama vile ambavyo wanavyosema hivyo. Sasa ndio anasema hapo tuache maneno ya Mwenyezi Mungu na maelekezo yake Mwenyezi Mungu na amri yake Mwenyezi Mungu, tufate maneno ya hao watu, ndio itakuwa hivyo.
واضح؟ والأدلة كثيرة يا أحبابنا. يلا مسلم. إن شاء الله نكمل بعد أذان.